A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bado tupo katika kukumbushana kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kwamba kumbusha, hakika ya ukumbusho utawafaa wale wenye kuamini. Na leo insha Allah tutaona yale mambo sita kama tulivyosema katika video iliyopita, video yetu ya utangulizi, kwamba tulisema tutakujaona yale mambo sita ambayo kuwa yanampata yule mwenye kuacha sala, na tukasema kwamba mambo sita haya yanampata mtu huyu wakati bado yupo hapa hapa duniani, na matatu yanampata wakati wa kutolewa roho yake, lakini pia mambo matatu mengine yanampata wakati wa kufufuliwa. Kwa hiyo leo tutaona mambo sita ambayo kuwa yanampata mtu huyu mwenye kuacha sala wakati bado yupo hapa hapa duniani. Na mambo haya tutayaona kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hadithi hii ni refu kabisa, ambayo kuwa utaipata katika kitabu ambacho kuwa kinaitwa Kitabul Wadhi. Kwa hiyo anayetaka kurudi na kuiangalia zaidi hadithi hii, basi arudi katika kitabu hichi. Kwa hiyo mambo haya sita ambayo kuwa anayapata mtu huyu wakati yupo hapa hapa duniani, jambo la mwanzo kabisa ni naz'ul barakati min umrihi, kwamba ni kuondoshewa baraka katika umri wake. Yaani anakuwa anaishi katika dunia hii, lakini umri wake ni kama hauna manufaa ndani yake, yani hauna baraka ndani yake. Lakini jambo la pili vile vile ni naz'ul barakati min rizqihi, pia ni kuondolewa baraka katika riziki zake. Yani Allah subhanahu wa ta'ala mja huyu mwenye kuacha swala anampa riziki zake kama alivyompangia, lakini riziki hizi zinakuwa hazina baraka ndani yake. Lakini jambo la tatu ni naz'u siyami salihina min wajhihi, kwamba ni kuondolewa zile alama za watu wema katika uso wake, kama tunavyojua kwamba watu wema wanakuwa na alama zao. Lakini jambo la nne kabisa ni la yustajabu duauhu, kwamba dua zake mtu huyu mwenye kuacha swala zinakuwa sio mara nyingi kujibiwa, na hata kama zikajibiwa basi inakuwa hazina baraka ndani yake. Lakini jambo la tano kabisa, la yuqbalu amaluhu, kwamba hazitokubaliwa amali zake ambazo kuwa anazifanya. Yani hapa duniani amali zake zinakuwa ni muallaka, zinakuwa kama zinalegalega hivi mpaka atubie. Akitubia basi amali zake zinakubaliwa. Lakini jambo la sita kabisa ni la yajidu thawaba amali, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyu anakuwa hana kitu, yani hana thawabu, hapati thawabu kwa kile ambacho kuwa amekifanya. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujilazimisheni na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika suala zima la kumwabudu. Kwa hiyo haya ni mambo sita ambayo kuwa yanampata mtu huyu mwenye kuacha swala wakati yupo hapa hapa duniani. Insha Allah katika kipindi ambacho kuwa kinakuja tutakujaona yale mambo matatu ambayo kuwa atayapata wakati wa kutolewa roho yake. Kwa hiyo ni mambo gani hayo ambayo kuwa anayapata mtu huyu mwenye kuacha swala wakati wa kutolewa roho yake? Insha Allah tutakuja yaona mambo haya katika kipindi ambacho kuwa kinafuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.